Hebu tuweke sawa hili, kwa nini Simple unagombana na Petit ama mnagombana na Petit kuitwa watoto wa Wema Sepetu? Hii imekaaje? Na tunaomba ufafanuzi kutoka kwako. Karibu ndani ya PTV.
Ngoja mimi nikuulize kitu kimoja. Petit anasema ni mtoto wa Wema. Unajua Petit amezaa na nani?
Esma
Esma kaka yake ni nani?
Platinum,
Platinum ex wake ambaye alitutambulishia mjini ni nani?
Wema Sepetu.
Wema Petit anamuitaje? Wema Petit anamuita mtoto wake. Si anamuita toto? Yeah. Si anasema ndio mtoto wake. Sasa kama Wema mwanae ni Petit, manake kipindi ambapo Diamond yuko pale alikuwa ni baba yake. Si ndio? Sasa kama ni baba yake, manake Esma ni shangazi? Si ndio kaka wa naniliu wa Diamond? Petit sisi tulimuokota. Tulimkuta na matatizo kidogo na nini na vitu kama hivyo, nikamwambia mama, huyu tukisema tusimwambie kama ni mtoto wetu na hali aliyokuwa nayo. Petit tunamuona hata akiongea kidogo kama na kigugumizi, ataonekana kama tunamtenga wewe. Na mimi niko busy sana kazi zangu. Mweke huyu karibu asije akaona tunamnyanyasa. Kwa hiyo Petit ni mtoto tu ambaye sisi tumekutana naye tu bahati mbaya. Na huu mdomo wake anaoendelea Petit kuongea utamkosti.
Niliona juzi pale hotelini pale Posta pale Wema Sepetu alikuweka nyuma sana. Yaani Petit ndo alikuwa ameshika simu ya Wema Sepetu anamleka.
Sasa mimi simu ya Wema nini? Mimi natafuta hela. Mimi nikishikia simu ya Wema kati nina masimu 7 mfukoni kwangu. Mimi simu ya Wema nini? Mimi nashika vitu vya msingi, mimi nashika mihela. Yeye Petit hawezi kushika hela ya Wema. Haya, unaona sasa nani hapo mkubwa? Mimi ni kaka yake mkubwa Petit. Petit nisikize vizuri Malasta. Mimi ni kaka yako mkubwa. Taraja ananiita mimi baba mkubwa. Kuwa na heshima. Mimi ndio ninatoaga maagizo kwamba Petit mumfunikie chakula au asifunikie kama alikuwa hajui. Na Petit hapa katikati hapa kulishatokea matatizo mengi sana. Mimi ndo nimemrudisha yule kwa mama, nikamwambia mama, sio sawa. Huyu mtoto mdogo na tushakubaliana Petit atakiwi kujua kama wewe ulimuokota. Tusifanye hivyo, mrudishe ndani. Ndio tukamrudisha Petit pale.
Chiri hapo.
Chile. Kwa hiyo Petit akiendelea kuongea hivi, mimi ndo nitamtoa pale kwa mama kabisa. Nitamtoa yeye. Yaani nitamtoa, nitamwambia sasa wewe sikiliza wewe, katafute sehemu ya kula. Hapa huwezi tena. Sababu nimekuweka na mama, mwisho wa siku sioni faida yoyote. Kila siku nasikia hili, nasikia hili, nasikia hili, mara mama kaitwa kituo cha polisi, kaitwa nini, afu fujo tu. Sasa huyo mtu wa nini huyo? Mama mwenyewe kashachoka. Basi tu kwa sababu mimi ndo nabembeleza Petit akae pale. Sasa mtu anakubembelezea wewe ndo utaki. Na hapa nataka nikae chini na Whozu nizungumze naye vizuri. Niambie basi kiza tuanze kampeni. Petit niombe radhi mpumbavu. Nitakufukuzisha nyuma, Mbweni mbali na huku unapoishi.
Jamaa anaishi Mbweni.
Nani wewe? Nani anaishi Mbweni?
Petit.
Ah, Petit hata anapokaa mimi sipajui. Ndugu yangu lakini anapokaa sipajui. Ila mimi kwangu anapajua. Sasa Petit hivyo unakaa wapi? Ah, Petit kaoa eh?
Petit.
Alioa tena juzi.
Kwa hiyo una mpango wa kuongea na Whozu kuhusu Petit.
Ili tuangalie mazingira ya kuweza, kuna vitu tunataka tuvifix kwa Petit kidogo vikae sawa kwa sababu hatuvioni vinaenda sawa Petit. Yaani wenzake wanakuwa, yeye anarudi utoto kimawazo. Kwa hiyo inabidi tuanze kumshape kidogo. Tumweke sawa, tuchukue hapa, tunataka tunyoe zile rasta, tumpige panki akae vizuri, tuanze kumtafutia suspender zile avae, afu atulie na shemeji ndani.
Lakini wamekuwa wengi wakitoa maoni ama maoni yamekuwa mengi kwamba wasanii wanavyogombana, bifu zikiwa nyingi ndio game inasonga mbele. Sasa kama wakipatana, maana yake sasa kunakuwa hakuna upinzani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava.
Yaani tena upinzani utakuwa ni mkubwa kwa sababu wao si wanaongea. Hebu tujitahidi tuwagombanishe. Tunavyotaka kuwagombanisha ndo muziki unaenda. Lakini wakiwa washagombana unafanyaje tena? Unawapatanisha. Maana ukishawapatanisha umefeli. Kwa hiyo tunavyojaribu kuwagombanisha tunataka mwisho wa siku tujue wamegombana kweli au bado. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia tu. Kwa hiyo wasanii sisi tutabidi tuwagombanishe kila kukicha, pumbavu, tunawagombanisha tu. Gombanisha, gombanisha. Siku mkija kupatana mmeshakufa kimziki.
Bwana huyo ni Simple the Boy kutoka hapa Clouds, amezungumza kwamba baada ya siku tatu ama zijazo hivi anayefuata huenda kawa ni H Baba kukutanishwa na Harmonize mbele ya Boss Kusaga ama Angela. Kama sio Angela basi ni Kiri na Chidi, kwa sababu Harmonize anataka amani.
Kwa ninachokiona sidhani kama watarudi tena kwa bosi Joe. Hamu atawaita yeye. Jamani mtu yamalize tu haya.
Harmonize.
Tusimsumbue bosi. Ile limefanyika pale sawa, tumemaliza. Kwa sababu pia kulikuwa kuna mambo ya kwenda mahakamani na nini na vitu kama hivyo.
Bwana shukrani sana, shukrani sana Simple. Umeona warembo kule.
Aya, hatari. Mimi si mtu wa watu bwana. Mimi mtu wa madem. Dada zangu.
Shukuru sana kwa time yako.
Bana, mimi nawapenda wote washikaji zangu, endelea kusikiliza, kutazama. Nimeshazoea kumwambia. Endelea kutazama, inaitwa PTV.
PTV Tanzania.
Endelea kufuatilia YouTube channel ya PTV Tanzania.
PTV.
Yo, mimi naitwa Simple the Boy kutoka Sis Kitaya Clouds TV, saa 12 jioni Dwas.
Okay.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.